Zako out kwenye hoteli nzuri, na ukifika hamna kuuliza bei, unaagiza. Viatu vibaki, ndala zibaki, lakini leteni soda ya baridi. Jikoni kuna nini? Jikoni hapa tuna makange. Ndio nini? Nilienda mwaka, nadhani mwaka huu nilienda Njombe, nikafika mahali nikaambiwa sijui kuna kuku nini, wakanitajia jina, nami nikaona nisiwe mshamba, nikamwambia, "Oh, that's wonderful, leta." Wakaniletea kuku amekaangwa vizuri, amekatiwa vitunguu vibichi, nikala tu, lakini wakanichaji 20,000 kipande cha robo. Nikasema ya kweli hapa nimekuwa. Haleluya! Wakati mmoja tukatoka kama familia, tukasema, "Mungu, tumekuja Dodoma, tukataka kuikimbia Dodoma, lakini tunaona mkono wako unaenda na sisi." Tukakubaliana kama familia tuende mahali tukae hapo. Tukafika na jeuri zetu hizi za mbinguni, tukaambia, "Leteni vitabu vyenu vya chakula." Wakaleta, nikaona wana supu wanaita sijui supu Union supu. Nikasema leteni. Baba, ni supu haina nyama, ina vitunguu tu. Mchuzi wa nyama, vitunguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukutia moyo mtu wa Mungu katika kuenenda kama wewe ni mwanafunzi, kila hatua unafanikiwa, jitahidi kujipongeza. Si lazima sana kwenda hotelini kama mazingira yaruhusu, kwa sababu ya umri, nazungumza na wanafunzi, lakini nunua basi hata karanga yako, kae mahali na soda, uweke na nne yako namna hii, ule sasa, usile kwa haraka, hata kama ni tamu, kula taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hakuna somo litakalokuwa tena gumu. Ndiyo kanuni ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha wakati nikiwa shuleni. Kila mara nilikuwa nikiona nimefika mahali nimepiga hatua, nanunua hata pipi zangu hivi. Sasa kujipongeza ni wewe, sio na marafiki, hiyo unakula kichoyo. Bwana Yesu asifiwe.